Ni kabwana kamoja kamezungukwa na wadada kama saba hivi. Kanasema moja ni wa kuangalia kola, mwingine ataangalia viatu, mwingine ataangalia kamichomeke yake, mwingine hivyo kametulia pale. Kana enjoy life hata ka jamaa. Hapo amesema leta pombe. Leta pombe. Haleluya. Yaani mtu akikauliza kwamba kakimuuliza naitwa nani, anasema Matias, sasa mpe bia 10 huyu. Aweza akajua kienyeji asipate chochote. Sema hata jamaa akafanya zile mali. Maandiko matakatifu yanaendelea kuelezea mtumishi wa Bwana. We are doing 20 here. Natamani 45 niwe naachia madhabahu hapa. Yes. Yeah. Anasema alipokuwa amekwisha kutumia vyote, vyote, na dunia ilivyo inakuacha unatumia vyote, haikukumbushi kabla bado mambo inakuacha unatumia vyote. Alipokuwa ametumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, naye akaanza kuhitaji. Sema jamani, zile bia, ile hela ningekuwa na tunza. Ndivyo unapowaza wewe kwamba ili deni yale mawigi. Alipokuwa amekwisha kutumia, njaa kuu iliingia ndani ya nchi ile, akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Hata wale wadada waliokuwa wanawapa sema mpe bia 10, hawaoni wakati huu. Wale wadada wa kurekebisha kola hawaonekani. Anasema mstari wa 16, akawa anasema mstari wa 17, alipozingatia moyoni mwake, huyu bwana akakaa akatafakari. Alipozingatia moyoni mwake, Biblia za Kiingereza inasema when he came to his senses. Huyu jamaa kama kwenye sense haitokei hivi, lazima ujipe muda wa kujitathmini. Anasema huyu jamaa alipojitathmini kwamba kwa nini ninaishi hivi, alipozingatia moyoni mwake, aliposzingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi ninakaa hapa nakufa na kwa njaa. Akasema nitaondoka. Na naona mtu mmoja akisema nitaacha kukopa kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja akisema nitaanza kuamka mapema kwa jina la Yesu. Naona mtu mmoja akisema nitaacha kuwa kasuku kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu. Akachukua hatua. Sijui tunaelewana watumishi wa Bwana. Selekasha la basko de liamaso kosheli tara. Bwana Yesu apewe sifa. Ningesikia makofi in the name of Jesus. Akasema nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili, nitaondoka. Nitaondoka. Anasema nimezidisha dakika kama 2 hivi, nataka kupelea akili zangu. Naomba nikomee hapa kwa jina la Yesu, na hili ndio neno la Bwana.